Hakusema imekuwa afadhali, hakusema imekuwa nafuu, alisema imekwisha. Matatizo yamekwisha, magonjwa yamekwisha, maumivu yamekwisha. Yanatakiwa yaishe katika jina la Yesu. Maumivu yoyote yaliyo kwenye mwili wako yanatakiwa yaishe katika jina la Yesu. Ugonjwa wowote ulio kwenye mwili wako unatakiwa utoweke kabisa katika jina la Yesu. Hebu kamata mahali palipo na ugonjwa, kama unaumwa katika jina la Yesu. Hebu ugonjwa toweka, hebu ugonjwa toweka, hebu ugonjwa toweka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya. Mzee alisema imekwisha. Alisema imekwisha. Na wakati mwingine ni afadhali hata tusifanikiwe magari na vitu takataka vingine, tuanze na lililomleta mzee. Yeye aliwaona wachungaji duniani, aliyaona magari duniani, aliziona nyumba duniani, lakini akayaona magonjwa kwenye miili ya watu. Alipoangalia akasema, hapana, mimi mwanadamu sikumuumba ili ateseke duniani. Na sasa nataka uweze kuelewa haya maandiko yatasomwa. Hii ibada tutafanya, tutashughulika kutafuta afya, tutaiombea afya, tutaongea kuweza mpaka itakuwa kutokuweza ndo unashangaa inakuwaje nisiweze. Yaani utakuwa unashangaa. Sasa hivi najua wengi mnashangaa kuweza. Mbele ninakokwenda utaanza kushangaa jambo ambalo linaonekana huwezi. Yaani utakuwa unashangaa, na ukimwona mwanadamu ambaye anasema siwezi, unashangaa hawezi. Hawezi kuwa mzima siku zote, anaishije? Anaishi maisha gani? Hawezi. Mbona rahisi? Kwa mfano suala la kuwa na afya ni rahisi sana kuliko kuumwa. Suala la kuwa na afya ni rahisi sana kuliko kuumwa, rahisi sana. Kuna kanuni tu mbili tatu za kuzizingatia. Tena kuna mahali ukikaa panapotakiwa ukae, unataja kazi za Bwana, unataja matendo yake, unataja huruma zake, unataja pendo lake, unamkumbusha, unahojiana naye, unasema wewe Bwana ni mwema. Na kwa kadri ninavyokutaja na kukusogelea, sio tu unaniponya, unabadilisha na ufahamu wangu, unabadilisha na hali ya mwili wangu, unabadilisha na maisha yangu, akili yangu unaibadilisha Bwana. Wewe Jehova, asante kwa lile uliotenda, asante kwa pale ulipofanya, asante kwa kile ulichokitoa. Ni kitendo cha kukaa tu kwenye maeneo kama hayo na kuliitia jina la Bwana na kutaja nguvu zake peke yake. Kwa jambo hilo unajikuta ndio hivyo unakwenda siku nyingi, huu mwaki wewe siku nyingi, siku nyingi unasema, mbona yale mimi nilikuwa siombei nipone, nilikuwa nasema tu Bwana, wewe ndio uliyeniponya vidonda vya tumbo pale, wewe ndio uliyenilinda na ajali ile, wewe ndio uliyenilinda na ugonjwa ule, wewe ndio uliyenilinda na hatari ile, wewe ndio uliyenipitisha kwa namna za ajabu hizi, wewe ndio uliyenipa kunena kwa namna ya ajabu, wewe ndio uliyenipa kutenda kwa namna ya ajabu, wewe ndio unayenipa mimi kulala kwa namna ambayo najiona mwepesi, nalala usingizi. Tena nataka nikwambie, kama kuna mtu hapo unalala usingizi wa kubahatisha, nakwambia kwa sababu ya ibada hizi ambazo tunazifanya, tumeona mamia na makumi wanalala mpaka muda unakuwa hautoshi. Nasema katika jina la Yesu, ikawe mwanzo wa kuishi kwako kwa nafasi, kwa sababu ya nafasi akupayo Jehova. Amen. Amen, amen. Watu tunapambana na usingizi, watu wanatafuta usingizi. Watu tunapambana na usingizi, unatafuta umgawie nani? Watu wanatafuta usingizi. Haleluya. Hapa hakuna cha meno kuuma, hakuna cha macho kuwasha, hapa hakuna cha kung'oa meno. Ya machache ambayo ulishang'oa yanatosha, na ninamwamini Jehova pasipo na shaka ya kwamba kwa kadri miaka itakavyoendelea hata meno yaliyotoka kwenye kinywa chako yatakwenda kuota ili maandiko yaweze kutimia.
Ya kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Nasema meno ya ujana wako yakarejee kama tai. Nasema meno ya ujana wako yakarejee kama tai. Haleluya. Wanakuambia huwezi kuona umezeeka, macho yako yakarejee kama tai, yakaanze kuona vizuri kama tai, katika jina la Yesu aliye hai. Ninakemea macho kuwasha kwa jina la Yesu. Nakemea macho kuwasha kwa namna yoyote yanayopungua uwezo wa kuona kwa damu ya Yesu. Haleluya. Sikia wewe, afya sio kitu cha manabii. After all, hawana afya ya ukweli, wana afya feki, afya ya kupigia hela, afya ya kutafutia ufahari mijini. Lakini mwanaume mwenyewe alipokuja, hakuja kutafuta sadaka za watu, hakuja kutafuta pesa za watu, alikuja kutafuta mateso ya watu. Na kwa kupigwa kwake kiongozi akasimama msalabani akasema imekwisha. Hakusema imepungua, alisema imekwisha. Hakusema ni nafuu, alisema imekwisha. Hakusema hii inarudi taratibu taratibu, alisema imekwisha. Nasikia kutamka mateso yako iwe mwisho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yaishe kabisa. Usiseme nimeacha injili za kinabii. We achana na mimi, kwa sababu swala la afya ndilo lililomshusha mwanaume kutoka juu mbinguni. Baba yangu mimi hapendi kuona mwanadamu analia, hapendi kuona mwanadamu anateseka, hapendi kuona mwanadamu anaumia. Na ndio maana katika Zaburi 107 mstari wa 20 anasema hulituma neno lake huwaponya watu na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Hivyo kazi ya neno lake Bwana ni kumtoa mtu katika namna yoyote inayotabiri kifo, inayosema utakufa, inayosema hauponi. Bwana analituma neno, anasema wewe wa magonjwa umemhukumu mtu huyu mauti, mimi natangaza uzima. Haleluya.